Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena kama ilivyo kawaida, na ukiona pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazali, moja kwa moja unajua lipo jambo adhimu na jambo kubwa kabisa linakujia ewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji. Kama ilivyo kawaida, tunapeleka salamu na maamkizi yaliyokuwa bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza, na ndiyo utaratibu wa maisha katika maisha ya mwanadamu. Naam mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tunaendelea na saumu ndani ya mwezi bora, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Haya, naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tumekwisha peleka salamu na maamkizi bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza, leo ni siku nyingine tena, na ukiona hivi bila shaka tambua jambo jipya linakufikia. Na muda huu leo nitakuwa na maswali mwalimu, na maswali haya yatawalenga kwa upande wa kina mama peke yao.
Sahihi.
Tumeona mara kadhaa ukielezea sala mkono wa Idi kwamba ina msaada mkubwa sana kunako maradhi na kuleta ladha katika tendo la ndoa, hamasa pamoja na ladha katika tendo la ndoa.
Sahihi. Sahihi.
Je, tunaomba kujua huu mkono wa Idi una nini na nini, na hiyo nini ikifanya nini hutengeneza ladha na hamasa katika tendo la ndoa?
Sahihi.
Isiwe kwamba unatuambia kuna mti fulani, mti fulani, mti fulani. Je, hii miti ina nini na hiyo nini inazalisha nini na hiyo nini inatengeneza nini katika ladha na hamasa katika tendo la ndoa? Na mwalimu
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, swali lako ni muhimu sana sana sana.
naam,
Huu ni mkono wa Idi,
naam,
lakini je, una nini na nini ambacho kinachoweza kutengeneza hamasa kwa kina mama na kina dada katika swala zima la tendo la ndoa? Hili ndio swali la msingi ambalo limeulizwa, linahitajika yapatikane majibu.
majibu. Naam,
Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, mkono wa Idi ni mjumuiko wa vitu takriban 19, kwa maana mimea 19 iliyokusanywa kwa pamoja ikafanywa kwa kiwango maalum, lakini kadhalika ikafanywa kwa makadirio yanayokwenda sambamba na mahitaji ya mwili wa mwanamama ili awe katika hali iliyokuwa bora.
naam, naam, mwanadamu. Allahu akbar.
Ipo baadhi ya mimea ni maarufu sana ambayo imeingia pia katika mjumuiko wa mkono wa Idi.
Naam,
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Kwa mfano, ndani yake kuna tunda linaloitwa atofah, kwa maana tunda la apple.
Naam.
Sasa kwa nini ikawa mkono wa Idi katika mjumuiko wa vinavyotengeneza kinachoitwa mkono wa Idi, ndani yake kukawa na tunda linaloitwa atofah, kwa maana tunda la apple?
Epo. Naam.
Hapa sasa ndipo nakuja kujibu maswali ambayo umeniuliza al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan.
Naam.
Kitaalamu na kimaarifa tunasema yumkinu lilmar'ati an tuani min qillati shahwa istikhdamu ba'd almawaddi allati satusaiduha fi ziyadati shahwat ladayha wa minha tanawul yadal Eid. Tunasema inawezekana kwa mwanamama au mwanamke akawa ni mtu ambaye anahesibiwa na matatizo ambayo yanaweza kupelekea kupungua kwa hamasa katika tendo la ndoa, kupungua ladha ya tendo la ndoa. Anashauriwa istikhdamu ba'd almawaddi au ba'd almawaddi, kutumia baadhi ya mimea satusaiduha fi ziyadati shahwat ladaiha, mimea ambayo itakayomsaidia sana mwanadada na mwanamama katika kuamsha hari, kuamsha ladha, kumfanya kuwa na amani katika tendo zima husika.
Naam.
Miongoni mwa hivyo vitu, tanawul yadal idi, mtu atumie mkono wa Idi, kwa sababu ndani yake una mjumuiko wa mimea 19 ukiwemo aina ya mmea unayoitwa atofahi, kwa maana tunda la epo.
Idi. Allahu akbar. 19. Atufah. La naam.
Kitaalamu tunasema as-sayyidatu allati yatanawalna yadal Eid, wakina mama ambao bila shaka watakaopata fursa ya kuutumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika vitu vya msingi, yatamatta'na bihayatin jinsiyatin afdalin, watapata raha na kustarehe vizuri katika tendo la ndoa, tena katika ubora wa hali ya aina yake. Kwa nini? Najibu swali sasa.
Naam.
Bisababi wujudi maddati alpolyphenol, ni kwa sababu kwa kuwa katika mjumuiko wa mkono wa Idi, basi kwa kuwa ndani yake kuna aina ya tunda linaloitwa atofah, kwa maana tunda la epo, basi ndani ya mkono wa Idi kuna aina ya mada, kwa maana mfumo wa asidi ambayo inaitwa alpolyphenol, ambayo hii ni mujarrab wa huwa min almurakibati nabatiyati alghaniyati bilfawaidi sihiya, nayo ni katika murakaba zilizojaa utajiri wa kutengeneza afya ya mwanamama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Haithu, kwa hali ambao tushiru dirasatu ila anna tanawula murakibat alpolyphenol, darsa mbalimbali, tafiti mbalimbali zimebaini ya kwamba mwanadada na mwanamama yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi ambao bila shaka ndani yake kuna mada aina ya asidi inaitwa alpolyphenol, basi katika hali ya namna hii ina nafasi kubwa Katika hali ya aina kadha, yushakil bishaklin muntadhimi, na kama atatumia kwa utaratibu maalum, vijiko vitatu vikubwa asubuhi na vitatu vikubwa jioni, kwa utaratibu maalum huu akatumia katika hali ya namna hiyo, yuazzizu sihata dimaghi.
Poli.
Katika faida za msingi na muhimu ya kwamba hii kwa mwanamama atakayekwenda kutumia, pamoja na kuwa vizuri katika tendo, kuwa na ladha katika tendo la ndoa, kuwa na amsha amsha na hari katika tendo la ndoa, kuwa ni mtu mwenye furaha katika kulifurahia tendo la ndoa, lakini kadhalika kwa kuwa ndani yake kuna mada hii inaitwa alpolyphenol, basi kwa hali ya namna hii pia inatengeneza na afya ya ubongo wa mwanamama huyo.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Yaani wakati anapohitaji kuingia katika tendo la ndoa atajiona anakuwa mwili wake unakuwa na utulivu, ubongo unakuwa na utulivu wa hali ya aina yake. Kama hilo halitoshi, wa jihazi lhadhami, na hata mifumo ya umeng'enyaji wa chakula, pamoja na kwamba mtumiaji wa aina ya mjumuiko huu wa mkono wa Idi, wakati anajitengeneza kuwa na hari, kuwa na hamasa, kuwa na ladha, kuwa na utamu, lakini kadhalika kuwa katika hali kuwa bora, kwa kuwa ndani yake kuna mada inaitwa alpolyphenol, pia inatengeneza mfumo wa umeng'enyaji wa chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Kama yumkinuha alhimaya min baadhi al-amrad, kama jinsi ambavyo kwa kuwa ndani yake kuna mada inaitwa alboyophenol, basi bila shaka biidhnillah hii ina namna bora kabisa ya kuwa ni kinga maalum, inaweza kumkinga mwanadamu kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Mfano, maradhu sukuri, maradhi ya kisukari.
Naam.
Lau kama utatumia bishaklin muntadhimin, yani kwa utaratibu uliokuwa bora, vijiko vitatu asubuhi na vitatu jioni, biiznillah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kukufanya kuwa imara katika tendo la ndoa, lakini kadhalika ina nafasi bora ya kuwakinga kutokana na maradhi ya sukari biiznillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kama hilo halitoshi, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya mada inaitwa alpolyphenol, maana yake pia wa amradul qalb, na hii ni kinga kutokana na maradhi ya moyo biidhnillah.
Moyo. Allahu akbar.
Wewe ambaye bila shaka una matatizo ya presha mara kwa mara, mara valvu za moyo zimetanuka, mara moyo umetanuka, ihtishaul qalbi, basi bila shaka iwapo utatumia mkono wa Idi, miongoni mwa faida zilokuwa bora, utakuwa vizuri katika tendo la ndoa na imara na ukiwa na ladha ya hali ya aina yake. Lakini kadhalika biidhnillah, ina nafasi bora ya kulinda mwili wa mtumiaji biidhnillah kutokana na maradhi kadha wa kadha ya moyo, lakini wa baadhi amradhi sirtan, na baadhi ya maradhi ya saratani. Kwa mfano, kwa kina mama ambao watakaopata fursa ya kutumia mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya mada inaitwa alpolyphenol, basi bila shaka huyu ana uwezo wa kulinda afya ya kizazi chake kisipate saratani ya shingo la kizazi, saratani ya kizazi chenyewe na mfano wa hayo.
Naam.
Hii ina nafasi bora ya kumlinda kwa kuwa ndani yake kuna vitu au mada inaitwa alpolyphenol ambayo ni mujarrab sana katika kunusuru katika hali ya namna hiyo.
Wal final.
Kama hilo alitosha, al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, liihtiwaiha ala mudaddat al-oxide, kwa sababu ndani yake kwa kuwa kuna aina ya mada inaitwa alpolyphenol, basi kadhalika mjumuiko wa mkono wa Idi ni muhimu sana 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 kwa ajili ya kuondosha sumu mwilini, wallati ta'malu ala muharabati aljudhur alharra fi jismi wa tamna'u tadarrur alkhalaya, kiasi ambacho ina nafasi bora ya kuweza kupiga vita na kuondosha madhara.
Naam. Ndiyo.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
na kupiga vita kitu kinachoitwa judhurul harra.
Naam.
Tukisema judhurul harra, maana yake ni ile oxygen inapokuwa inatembea katika mishipa ya damu, lakini ikawa inakwenda vipande vipande. Kwa hiyo katika vile vipande ambapo oksijeni inakuwa haifiki katika utaratibu wake, basi zile khalaya chembe chembe hupata madhara, na zinapata madhara huwa zina uwezo wa kuanza kutengeneza sumu, sumu ambayo inaweza kuwa ndio vyanzo vya mtu kupata kansa katika hali ya aina kadha, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya mada inaitwa alpolyphenol.
Naam.
Hii ni mujarrab, ikiwa ni kinga maalum itakayofanya mambo kwenda katika hali ya aina kadha. Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, ndani ya mjumuiko wa mimea 19 iliyotengeneza mkono wa Idi, ndani yake kuna aina ya tunda linaloitwa atufah, kwa maana tunda la apple.
Naam. Mkono wa Idi. Naam. Epo. Naam.
Tunda hili la apple kwa mujibu wa wataalamu na watafiti wanasema pia ndani yake kuna alhamdu, kuna aina ya asli inaitwa albaflorizin inapatikana ndani yake. Kwa mjumuiko wa dawa hii inaitwa mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya tunda linaloitwa tufahi, kwa maana tunda la apple.
Mkono wa Idi. Naam. Naam.
Basi tunasema kitaalamu, wa nisbatun murtafi'atun min buffalo resin alladhi yushbihu fi tanbihi hormone al-estradiol inda an-nisa walladhi yal'abu duran kabiran fi hayati al-mar'ati al-jinsiyya. Kitaalamu tunasema na pindi ambapo mwili wa mwanadada utapokuwa umetengeneza kiwango kikubwa cha aina ya homoni inaitwa buffalo resin alladhi yushbihu fi bunyati, ambayo inafanana kwa namna ilivyo, inafanana sana buffalo resin na aina ya homoni ambayo inaitwa al-ustradiol ambayo inda nisai, kwa kina mama, walladhi yal'abu duran kabiran, homoni ambayo ina mzunguko mkubwa mno fi hayati almar'ati aljinsia, katika maisha ya ladha na utamu na tendo la ndoa na hamasa na hari na kuwa vizuri katika sala zima la tendo la ndoa pamoja na viungo vya tendo la ndoa, kwa uwepo wa aina ya homoni inaitwa albaflorizin katika mkono wa Idi, basi ni mujarab sana kuhamasisha tendo la ndoa kwa mwanadada.
Naam. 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 Naam.
Wewe ambaye bila shaka unajiona katika hali ya aina hii, fanya haraka, mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio mpango mzima. Nahu wa ta'ala.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa,
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tunaendelea kuangalia mkono wa Idi, namna gani unaweza kutengeneza hamasa na ladha katika tendo la ndoa. Bila shaka tayari tumesikia kwamba ndani ya mchanganyiko wa miti 19 lipo tunda liloitwa apple ambalo kwalo linachangia kwa kiwango kikubwa kabisa kutengeneza afya na hamasa na ladha katika tendo la ndoa. Hivyo mkono wa Idi huu ndugu yangu ndiyo mpango mzima. Halikadhalika pia kuna zile murakibati ambazo zinaweza zikatengeneza madhara na maradhi katika hali mbalimbali, na maradhi nyemelezi, mfano maradhi ya kansa, maradhi ya sukari. Ukitumia mkono wa Idi, bila shaka mambo haya utakwenda kuyatibia na kuyaimarisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni moja tu ya yani tuseme ndo mwanzo wa uchambuzi wa mkono wa Idi.
Mkono wa Idi.
Nikwambie ndugu mtazamaji, tunaendelea katika uchambuzi wa mkono wa Idi ili ujitathmini wewe mwanamama, halikadhalika pia ujiangalie ishara na viashiria ambavyo ulivyo navyo. Huenda pia tayari madhara uliokuwa nayo yanatokana na wewe kutokana na kuwa tayari kuna vinyemelee vinavyoweza kuleta madhara ya kansa, halikadhalika pia maradhi ya sukari. Na ikiwa una mapungufu miongoni mwa asdi hizi ambazo zinazungumzwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi bila shaka ufanye jitihada za maksudi uipate mkono wa Idi ili uweze kusikia furaha na ladha katika tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwalimu, tumeona aina ya asdi ambazo hizo ni natural, ni halisi ambazo zinapatikana ndani ya tunda la apple, na tumeona namna gani anavyoweza kufanya kazi katika mwili wa mwanamama na kuondosha baadhi ya madhara.
Sahihi. Sahihi.
Je, na mtu ambaye anakuwa anafanya tendo la ndoa lakini anahisi maumivu makali, je, mkono wa Idi huu zinaweza zikawa ni sehemu ya msaada kunako mashakili na madhara hayo aliyoweza kumpata?
Sahihi. Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, katika mkono wa Idi bado naendelea kusalia katika tunda la epo, bado sijaenda katika mimea mingine.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Kitaalamu katika tunda la epo imeonekana na ikafahamika ya kwamba ndani yake kuna al-ahmadul amini, kuna amino acid ambayo inapatikana ndani ya tunda la epo, ambayo ni mmoja miongoni mwa murakibati zilizotengeneza dawa iitwayo mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kitaalamu tuna maneno tunasema, watazidu min tadafuqi dami ila a'dha'i tanasulia liyazida min arraghbati aljinsiyati lada nisa, ili mwanadada aweze kuwa na hamasa na hari na awe vizuri, asiwe na maumivu katika wakati anashiriki katika tendo la ndoa.
Naam.
Ni pale ambapo inapopelekwa damu katika sehemu ya viungo vya kike, pale ambapo anapotaka kufanya tendo la ndoa, lada nisai, kwa kina mama. Wa min afdalil aghdhiya litahsini arraghbati aljinsiya lada almar'a yadul Eid, na miongoni mwa vitu bora ambavyo lau kama atavitumia mwanadada na mwanamama, ili kadhalika biidhnillah wakati wa kuliendea tendo la ndoa awe vizuri, ni huu mkono wa Idi ambao bila shaka una mambo mazuri. Kama annahu ghaniyu bilfitaminat wal ahmadil amini, kama jinsi ambavyo kwa kuwa ndani yake kuna mjumuiko wa mimea 19, basi bila shaka tufahamu ina utajiri wa vitamins mbalimbali pamoja na asidi mbalimbali, hasa al-ahmadul amini, manake amino acid allati tahfizu intaja hormonat, ambayo ni chachu inaweza kutengeneza amsha ya kuzalisha homoni kadha wa kadha, ambazo kwa homoni hizo Zitaufanya mwili wa mwanadada pamoja na mwanamama kuwa tayari kwa ajili ya tendo na kuwa umejiandaa kwa jambo hilo.
Naam.
Kwa hiyo ni ladha tupu, maumivu yanakuwa hakuna wakati huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema amino acid, maana yake takriban kuna aina 20, takriban aina 20 za amino acid hii.
Naam.
Na ukizungumza al-ahmadul amini, ukizungumza amino acid maanake murakibatun udhuia tartabitu ma'a ba'dhiha al-ba'd, maanake ni viambata ambavyo huwa vinashikana vyenyewe kwa vyenyewe, lakini mukawanatan murakibatun udhuiyatin akbar tusamma alproteinat, ambao vikiungana kwa pamoja ndipo tunaita protini katika hali ya aina kadha. Kama tuaddu alahmadu alaminiya walproteinat hajarul asasi libinai jismi linsan. Na tunavyofahamu na kujua ya kwamba protini pamoja na ahmadul amini, kwa maana amino acid, tunaita ni jiwe la msingi lenye kuweza kuujenga na kuufanya imara mwili wa mwanadamu. Sasa katika hizi amino acid zipo za aina 20.
Naam.
Kuna amino acid ambazo kitaalamu tunaita al-ahmadul aminiyatu al-asasiya, yani amino au amino asidi ambazo ni za msingi.
Naam.
Hizi zimeitwa hivyo kwa maana gani? Kwa sababu hizi ni amino acid ambazo kwa kanuni yake hazipatikani katika mwili, yani hazizalishwi ndani ya mwili. Lazima vipatikane vinavyotoka nje ili vije vizalishe hiyo amino acid katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Lakini kuna alahmadu alaminiyatu alasasiyatu almashruta. Lakini kuna amino acid ambayo yenyewe haizalishwi katika mwili wa mwanadamu, labda mwanadamu akishapata maradhi tayari maradhi yakawa yapo kwa mazingira kama sasa, anahitaji kilicho nje kije kimsaidie kuzalisha ile asidi, amino acid ambayo kwa sasa imepungua katika mwili wake, ndio tunaita almashruta.
Amino. Naam.
Kuna sharti maalum ambazo kwa sharti hizo zikikamilika ndio mwili unaanza kuizalisha tena katika afya ya maisha. Na tumeona kama hajarun asasi ni jiwe la msingi libinai jismi linsani, kwa ajili ya kujenga mwili wa mwanadamu.
Naam. Mwili wa mwanadamu. Naam.
Lakini aina ya tatu ni amino acid ambayo lau yenyewe kwa namna yake ilivyo inazalishwa katika mwili wa mwanadamu, yenyewe inazalishwa.
Allahu akbar.
Sasa hizi zipo katika aina hizo, maana tukianza kupita hapa tutaeleza katika darsa lijalo zinakuwaje, majina yake yapoje na zina utendaji wa hali ya aina gani, ili tuone mkono wa Idi namna ambavyo unaweza kuwa ni mkombozi maalum kabisa na mwenye afya bora katika kuifanya afya ya mwanamama katika tendo la ndoa, katika viungo vya uzazi vya salama, lakini kuondosha na maradhi nyemelezi yakiwa maradhi ya moyo, presha za hapa na pale, lakini kadhalika maradhi ya kansa na mfano hayo biidhnillah, na majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tunaona kwamba mkono wa Idi ni muhimu kiasi gani katika maisha na afya ya mwanamama na mwanadada, na nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, mkombozi amekufikia. Ukijihisi kuwa tayari kuna maradhi yenyemelezi ambayo ni maradhi ya sukari, halikadhalika maradhi ya kansa, pressure zisizoisha, basi tunakwambia mkono wa Idi huu umekufikia popote ulipo duniani unakufikia. Midhali tu kuwepo kuna uwezekano wa huduma ya DHL utakufikia. Nini unawezaje kuupata? Moja kwa moja mkono wa Idi huu unapatikana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Na ukiona huwezi kufika, basi piga simu kwa namba hizo unazoziona na utapewa utaratibu vipi unaweza kuupata mkono wa Idi, na biidhnillah utakwenda kuionja ladha na hamasa katika tendo la ndoa, hali kadhalika pia kuondosha madhara ya maradhi nyemelezi yatokanayo na mwili kuwa tayari umeshambuliwa na miongoni mwa bakteria hatari katika hali za namna hiyo. Mwisho wa darasa hili, na ikiwa tayari leo tumeangalia moja katika aina ya amino acid, na ni mwendelezo wa kuangalia hiyo miti 19 inayopatikana katika mkono wa Idi. Je, ina faida gani kwa mwana mama, haya kwa mwana dada, halikadhalika pia na watu wote kwa ujumla na kwa rika zao. Tuendelee kutufuatilia ili uweze kujua mkono wa Idi, je, unakufaa mimi na wewe, na kama je unakufaa nini ufanye? Ni kuchukua jitihada za maksudi ili uweze kupata mkono wa Idi. Leo Darsa limeishia hapa, na bila shaka endelea kufuatilia ili ujue nini kinachoendelea na kinachofuata, na uangalie, je, mimi na wewe tunahitajika kutumia mkono wa Idi ili uweze kuupata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo wa darsa lingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.